My name is Mr. Robert Makoha Wangoho. I'm the official elected Bunge la Mwananchi President, Nakuru County. Now today we have a number of issues to put across. To begin with, we have the issue of Mama County, the Governor Nakuru County, Madam Susan Kihika, dismissing the medics of our county of Nakuru. We have also the issue of logging by one Honorable President Ruto, as well as the issue to do with yesterday's court dismissal and declaration of the unconstitutional appointment of the 50 CAS, the Chief Administrative Secretaries of the Kenya Kwanza regime. Now, William Ruto, you are elected by the Kenyans to serve them. And during the time you are disposing your manifestos and your ideologies, you promise that you will actually respect the court order in matters of ruling. And that's why when you are considered to be the official president-elect, after the petition by Azimio la Umoja, Kenyans respected and supported you on the same issue. Now, we are very keen following yesterday's ruling by the Court of Kenya, whereby we saw a total number of 50 CAS, or Chief Administrative Secretaries, being considered unconstitutional. We are very keen to see you as William Ruto, what you are going to do, whether you are going to respect the ruling of the court of the law of land, or whether you are going to mobilize your troop to lie to them that you can coerce the judiciary to go and file a petition at the High Court to allow the 50 dismissed CASs to continue steering their mandates in respective ministries. These people, once allowed to continue holding those offices which they were appointed by the president, are going to accommodate a wage bill of 187 million shillings per year when it comes to their salaries. Wakiruhusiwa kuendelea kufanya kazi, the 50 CASs, ukifanya hesabu watacost taxpayer 187 million shillings kuwalipa mishahara. Hatujaweka allowances. Ukiongeza travel allowance, commuter allowance, medical allowance, wata consume a whopping 250 million shillings per year. And for that matter, they are supposed to hold office for a period between 3 years to 4 years time. Hiyo unaona itakuwa ni mambo mbaya sana kwa taxpayer, and that is a tangible reason to make William Ruto not to make an attempt to go to the Court of Appeal ati waruhusiwe waendelee kufanya kazi. Uhuru Kenyatta had 23 and still the economy was actually struggling. What if we have 50 for the next 5 years or 3 years or 4 years? It will be a very big mess to our country, Kenya. Tafadhali President Ruto, it is high time now you obey the court ruling, kwa sababu tunakuchungulia tuone what next. Already Okiya Omtatah went to court and he presented a petition to block the issue of housing finance levy. And still, President Ruto, you have not spoken, but we can see IFRA has gone ahead to effect the bill which has been rejected in the court of law. Hawa wameenda ahead to effect the 16% fuel levy. Mafuta imepanda sana.
Sasa kama koti imesimamisha implementation of the 16%, implementation of the finance bill, who is EPRA to go ahead and implement na wanapandisha mafuta affecting the livelihoods of Kenyans who want to travel and those who also have businesses ya matatu? Ni makosa kubwa sana. So EPRA, mimi kama Bunge la Mwananchi President Mr. Robert Makokha, I'm giving you one week to reduce the prices of fuel, to stop the effects of implementing the 16% VAT levy on fuel, kwa sababu Okiya Omtatah ameenda kotini na amesema it is unconstitutional and also you did not consider what we call public participation. Allow me to talk about logging in our country, Kenya. During Kibaki's time, during Uhuru's time, during Raila's time as a PM, hao watu watatu walikuwa wanajua umuhimu wa kitu inaitwa global warming, na ndipo maana walisema watu watoke Mau Forest, kwa sababu wananchi walikuwa wanakata miti, kwa sababu wananchi walikuwa wanafanya farming kwa hizo miti, walikuwa wanakata miti wakifanya ujenzi na kuchoma makaa. Hizo serikali mbili ziliondoa hao watu Mau Forest. Ruto, you are on the forefront to say that walikuwa wana profile the community of the Kalenjin people. You are wrong. Na mimi nilikuwa nadhani ulikuwa unapiga siasa wakati huo. Yesterday I was so surprised when I saw you in Molo, an elected president, saying that ati miti zimeanguka kwa maforest zinaozea huko, ati wananchi waruhusiwe waende wakate. That is very wrong. Forest in Kenya play a very big role, not only in Kenya, in Africa and the world at large. Forests play the role of what we call global warming. As you promise Kenyans to plant maize, as you promise Kenyans that you are going to reduce the prices of fertilizer, know that fertilizer alone cannot increase the productivity of farming in Kenya. Lazima kukue na mvua. Hiyo mvua itatoka wapi kama wewe unaambia wananchi warudi kwa forest wakate miti? Logging should not be allowed. Hata mimi nikipanda miti zangu nyumbani 10, nikikata moja imetosha, siruhusiwi kukata zingine kama ninafaa kuconserve the environment. Lakini you are the head of state, you stand to tell the people that waendelee kukata miti. It is very wrong to come from a leader of your caliber. So you still have time to stand and dismiss those utterances. You can also apologize because it is wrong. Don't be afraid. Apologize and say that it was the slip of the tongue. Waambie Wakenya kwamba hakuna miti itakatwa kwa nchi yetu. Let me travel very fast to Nakuru County. There is the governor, Madam Susan Kihika, who was also the former senator. During this crisis time, nyinyi mmekuwa mnakampenia Kenya Kwanza sana kama elected governors kupitisha finance bill. Huyu medic amepitia process yote, ameandikwa kazi, mumesema akatwe 3% ya finance bill. Huyu medic ameshindwa kujidefend, akakubali payslip yake ikatwe, mkapitisha hiyo mswada, although court imetupilia mbali. Tena Madam Susan Kihika, wewe unarudi una dismiss hawa watu. Ushasema wakatwe finance bill ukipigania Kenya Kwanza, tena unarudi wewe unaachisha kazi medics wetu wa PGH and other government hospitals within Nakuru County. It is uncalled for. Remember, the people of Nakuru County elected you as their president of the county, Madam Kihika. So, ukiachisha kazi mtu yoyote, alafu naanza kusema ati ilikuwa contract, yet some medics are saying that they are not aware of such arrangements. It is very wrong.
And for that reason, you are not better than others. Sisi tunakujua na mimi naamini you are an energetic leader. You can deliver. But the issue of firing medics is uncalled for. Therefore, I join hand with Madam Tabitha Karanja, who is our senator Nakuru, kuhakikisha kwamba tunasimama na madaktari wetu. Time is not ripe ya mabili zinakata mishahara yao, and then governor na yeye anajitokeza anasema anawaachisha kazi na anawaachisha. So one week is enough for you, Madam Governor. We love you. Rudisha hawa mama na wababa kazini, kwa sababu wako na loan za mortgage, kwa sababu wako na loan za kulipia wanafunzi fees, kwa sababu wamenunua magari na loan. Ukiwaachisha kazi unataka waende wapi? You want these financial institutions to run after them, to begin frustrating their lives. It is very wrong. Concentrate on developing, not distracting. You are merely 8 months in office. Let us see the positive part of you. Let us see ni jengo ama project zenye mwenzako Lee Kinyanjui alianzisha umeendeleza vizuri, na tumeona zako pia zenye umeintroduce. Tusione mambo ya kuhuzunisha familia za watu. Unaenda unafuta kazi medic mwenye amefurahisha familia yake, at least anapata kamshahara, amechukua loan na wewe unafuta yeye kazi. We are not going to support that. We are going to say no because we still need to see people struggling with this livelihood with high taxation, but familia zao zisikose chakula. Finally, kuna kitu inaitwa salary increment. President Ruto, tulienda shule kidogo. Wewe ungekuwa mtu mzuri wa kusema una increase salaries ya civil servants in Kenya, ungekuwa umefanya nini? Ungekuwa uliachana na finance bill, especially the housing levy ya 3, I mean the 3%. Lakini wewe ulienda ahead ukaimplement, ikaenda through na court imekuambia ni mbaya, court imetupilia mbali after Okiya Omtatah alifile. Now increment tumeshukuru sana kwa civil servants wetu, lakini kuna watu fulani ambao sijafurahishwa nao kwa sekta ya walimu. Kuna union zinaitwa KUPPET na KNUT. KUPPET na KNUT hawapiganii walimu wa nchi ya Kenya. Professionally mimi ni lawyer, lakini my mother was a primary school teacher. My sister is a high school teacher. My cousin is a high school teacher. Already mumewakata housing levy. Hawa watu mishahara yao wako bankrupt. Kuna insurance mweka ya medical mbili, hiyo kitu ni mbaya. Mnawakata AON, mnawakata NHIF, mnawakata pesa ya widow, mnakata provident fund from 5% now it is at 7% plus housing levy. Na saa hii tena mnaanza kusema mtakata 2.7% ya NHIF. Huyo mtu anabaki na pesa ngapi na alikuwa ameshachukua loan? Huyu mtu a third rule isha apply kwa hiyo payslip, atabaki na pesa ngapi? Vile unaanza kudeduct hii pesa, what will be the take home? Mlitudanganya mkasema walimu wa Kenya wataenda kwa home counties. You are saying that you are going to stop delocalization. You did not stop delocalization. Hakuna walimu wamepata transfer. Sasa huyu mwalimu mwenye alikuwa anatoka mahali kama Mlolongo Nairobi, anakuja kazi mahali kama Ngara Nairobi, anatumia fare gani kama umekata payslip? Hakuna kitu umebakisha kwa payslip. Stop delocalization of teachers and stop deduction from teachers. Otherwise huwa tunasema one bird in hand is worth than two in the bush. You have demonstrated goodwill by awarding the teachers, the doctors, and the police officers the salary increment. Sasa union officials wenye wanaanza kutoka saa hii wanasema watasimamisha hizo deduction. Mimi nataka kuambia kwamba you have not fought for the increments. Kama President Ruto mwenyewe amesema anaongeza watu mishahara, wacha aongeze. Wewe union leader wa KUPPET na wewe union leader wa KMPDU na wewe union leader wa KNUT, wachana na increment ya Ruto, ape walimu increment nao madaktari na wa police officers. Wacha kusema ati mnaandika barua kwa TSC na Union of Doctors ati msimamishe ati deduct nini increment ati sababu ni kidogo. Hiyo increment, you had the opportunity to fight for those people. You failed to fight for them. Kama ni Ruto amewapea increment kidogo, wachana nao. Wacha kusema mtakataa, wewe na nani utakataa? Have you ever fought for that teacher ndio ukataa hiyo increment? Are you the teacher right now? Wacha classroom teacher aongezwe kitu kidogo yenye ameongezwa, kwa sababu news reaching our desks for the last 10 years, teachers wamestagnate in the same job group na wana award TSC ki award salary increment ilikuwa ina award ma administrators peke yao, watu kama principal na deputy. Hao wengine wamekuwa subjected kwa kitu inaitwa PTG. PTG means I mean career C, career progression guideline. I mean C P G. Mtu anaenda interview wamuulize kitu kama TPAD, ndiye akipita hiyo interview waongeze mshahara. Classroom teacher, hiyo job cadre yenye aliingia nayo hamjawahi kumwongezea mshahara, eh? And then president anasema anaongeza mshahara kidogo, nyinyi mnaanza kusema ati hapana, ati hatutaki hiyo, ati sisi kama union tunakataa. Union, mwache ujinga, wacha walimu, madaktari na askari waongezwe hiyo pesa. Mkitaka waongeze ingine, ngoja Ruto akimaliza, mtawapigania waongeze another percentage. Nadhani tumeelewana vizuri mpaka hapo, na tunatarajia mwezi wa 7 huu wa Julai walimu waweze kuongezwa hiyo pesa ambayo tunaongelea. Finally, allow me to render my condolences to the families of the Londiani accident tragedy. Sisi wote ni wa Mungu, tunasema pole sana kwa hizo familia ambazo zilipoteza wapendwa wao, na tunataka kucaution mashirika yetu ya kiserikali. Don't be waiting for a tragedy to occur before you tell us how you have money. Was it necessary for the governor of Kericho kutoa hiyo mamilioni ya pesa after watu karibu 100 wamepoteza maisha yao? Wewe ungejenga hiyo soko mapema sana, haungengoja wamama wetu wakanyagwe na mahindi wanachoma kando ya barabara, ndio natoa mamilioni atunaenda kununua uwanja. Let it be as a lesson to the rest of the leaders. Toa pesa mshughulikie wananchi mapema kuliko shida inatokea ndio mnatuonyesha mnafanya kazi, mnatuambia vile hamtawalipisha wakiwa hospitali. It is a good gesture, but again, always behave and act on time. Hiyo imekuwa ni black spot kwa muda mrefu, lakini it is unfortunate that watu wamekufa wengi, ndio mnakimbia matumbo zenu hapo, mmekuwa taxpayers money, mnawaambia mnaenda kununua uwanja. Where are you? Shame on you, and I want you to stay up. Thank you very much. As I said, mimi naitwa Robert Makokha Wangoho, mimi ni Bunge la Mwananchi President Nakuru County. Asante sana.